Wote tunafahamu, wote nyinyi ni mashahidi kwamba kwa muda mrefu maeneo yetu Mwasonga, Sharifu, Madege yamekuwa katika utafiti wa madini. Nimeelezwa kwa muda mrefu, lakini lingine mmekuwa na vikao mbalimbali katika maeneo yenu, na hatimaye kama mlivyoona tukio la serikali kuingia mikataba na wawekezaji wa madini makampuni mbalimbali, na Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo. Mheshimiwa Rais alitambua zipo changamoto ndogo ndogo na alielekeza, na nyie ni mashahidi kwamba leo hapa tulipaswa kuwa na ndugu zetu wa Kigamboni, lakini leo hawapo hapa. Natambua kuna changamoto, lakini lengo letu ni zuri, basi mzitatue hizo changamoto. Sasa msaidizi wa kumsaidia kazi za serikali katika mkoa wa Dar es Salaam ni mimi mkuu wa mkoa, na kazi yangu ni kuja kuziona hizo changamoto, na kama serikali tuzisikie. Lakini nimesikia hapa mkuu wa wilaya kati anarejea taarifa ya maandishi, kile kipengele cha 3,000 mliguna, lakini cha 8,000 anasema yes hapo hapo. Sasa tunao wawekezaji ambao wamejitokeza katika eneo letu, mikataba tayari. Basi ni mimi nimekuja kwa nia nzuri, na mimi nijiridhishe hizo changamoto zilikwamia wapi. Unajua, wakati mwingine unaweza kaandikiwa ukaona hili jambo ni dogo au ni kubwa sana, lakini kufika na kuamini na kusikia ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi niko hapa kupata maoni yenu, mulifikia mwafaka na mkufikia mwafaka wapi? Kuna ufafanuzi upi mnaohitaji mpewe? Tunao wataalamu hapa leo. Lakini kama alivyokwisha kutanguliza Mheshimiwa Rais kuona kwamba fursa ya uwekezaji ifanyike, lakini na wananchi nao tuwafikishe mahali na wenyewe tuende pamoja. Kwa hiyo niko hapa kuwasikiliza.
Napenda kumshukuru Mungu kwa uwepo wake mkuu wa mkoa mahali hapa. Hiyo ilikuwa ni haja ya mioyo yetu sisi wote, watu wa Mwasonga na watu wa Madege. Kwa majina naitwa Veronica Nicolaus Machota, ni mkazi wa Madege. Kwanza kabisa napenda kumshukuru mkuu wa wilaya Mama Fatuma, pili mbunge wetu Mheshimiwa Ndugulile, tatu napenda kumshukuru mkuu wa mkoa ambaye amesikia wito na kilio chetu, ameweza kufika mahali hapa. Ni kilio chetu cha muda mrefu sana. Tumekaa vikao vingi sana hapa Madege, Mwasonga hapa, Alishawahi kuja mkuu wa wilaya, tukakaa na jopo kama hili, wakatufafanulia, kwa sababu wenzetu wa Jakana walipeleka taarifa kule kwamba tumekubaliana shilingi 3,000. Alivyokuja mkuu wa wilaya, kwa kweli tukamwambia si kweli, wenzetu hawa naona wanatupangia alafu wanaleta taarifa kwako. Sisi lengo na mazumuni si kwamba tunakatazia au tunazuia ardhi. Tunajua haya maendeleo ni ya sisi sote wa Tanzania, na sisi sote tunataka maendeleo yafanyike, kwa sababu madini yanavyochimbwa yanaingiza fedha katika serikali yetu, tunapata maendeleo, yanajengwa mahospitali, shule, tunapata maendeleo sisi sote. Lakini je, kama wananchi wanyonge wa Tanzania ambao wenye maeneo yetu tuko hapa, wanatuachaje au wanatufanyaje au watu wa Jakana? Wao wenzetu wakawa wameng'ang'ania shilingi 3,000. Ndipo mkwamo ulipoanzia. Kwa kweli tulikataa. Mkuu wa wilaya akaja akasema ngoja tukakae tena tutarudi. Mlivyorudi tumesikia tetesi ya 8,000, umesikia mwitikio mkuu wa mkoa, hakuna wa kupinga, kwa sababu tunajua serikali inajua jinsi gharama ya square mita huku ni shilingi ngapi. Jopo lote hili nafikiri kuna viongozi ambao wanajua square mita za huku ni shilingi ngapi, na sisi ndo tunachotaka tulipwe. Kama kuna nyumba ufidiwe, kama kuna miti ufidiwe, usumbufu upewe. Ndivyo tulivyoelezwa na mkuu wa mkoa. Lakini mkuu wa mkoa akasema, nilishangaa kusikia kwamba nyie mnataka kwanza kabisa mkodishwe. Tukodishwe? Wao walivyoenda kusema wanataka watukodi ndani ya miaka 8, watuachie mashimo, sisi waturudishie nani viwanja vyetu. Kwa kweli tulikataa. Kwa kweli tunashukuru mkuu wa mkoa umekuja usikie kilio chetu. Sisi tunataka kulipwa, kufidiwa, tupishe, waendelee na kazi kwa sababu ni maendeleo yetu sote.
Kwa majina naitwa Mariam Machicha, mimi ni mkazi kutoka mtaa Sharifu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niliwahi kuhudhuria wito wa mikutano miwili, lakini mikutano ile yote changamoto zilikuwa kwenye kiwango cha pesa. Tulikuwa tumeshikwa na butwaa, kwa maana watu wa Jakana walikuwa wanatupangia viwango, lakini sisi hatuna shida kwenye viwango, ila hoja yetu ilikuwa kukutana na viongozi kama hivi ambavyo leo mmekuja. Sababu mikutano yote tulikuwa hatujawahi kukutana na mkuu wa wilaya wala mkuu wala mkurugenzi, ili tuweze kumweleza kwamba shida yetu kujua thamani ya ardhi kwenye eneo nalofikiwa mimi kwa manispaa. Kama serikali ina viwango vya kuweka kwenye thamani ya ardhi, iweje leo Jakana waje kutupangia wao thamani ya ardhi inayopishana na viwango vya manispaa yetu katika nchi yetu? Hilo ndio lilikuwa tatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba watu wa ardhi, cha kwanza walitakiwa watupe ufafanuzi kwa kilomita, kwa kila mmoja anayejijua anafikiwa na kiwango kipi cha ardhi kwa thamani yake, ili tunapoingia kwenye ulipaji basi tulipwe kama serikali inavyowalipa wananchi wake kwa kujali viwango vya ardhi vilivyothaminiwa katika manispaa zetu kwenye eneo ambalo yeye yupo. Sasa hilo ndio lilikuwa changamoto. Lakini leo mmetujia na mapendekezo hayo ambayo wananchi waliona angalau tungefikia huko, lakini sisi bado, mimi binafsi niseme kwamba nilipo mtaa Sharifu, kama kuna afisa wa ardhi hapa, watuambie thamani ya ardhi pale ni kiasi gani, ili tuone tunaingia katika mchakato huo katika utaratibu gani, kwa sababu tunajua kuna kampuni mbalimbali za upimaji zilikuwa zinapima viwanja na zinatoza pesa kulingana na square meter kwa thamani yake, na wengine viwanja viko mbali zaidi tofauti na sisi tuliko mtaa Sharifu, lakini unakuta viwanja vya wapimaji binafsi vilikuwa na thamani kubwa kuliko mradi tunaokuja kupewa sisi au viwango tunavyotajiwa mbele ya viongozi wetu wa ngazi yetu ambao tulikuwa tunakaa nao. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Kwa Kwa hiyo mimi ni kuombe mkuu wa mkoa, kwa sababu umekuja, ni vyema basi afisa ardhi akatuambia thamani ya viwanja mtaa Sharifu ni kiasi gani, ili tuone tunafananishaje kiwango ambacho tunaweza tukalipwa.
Mnisikilize, na haya ndio maelekezo yangu ya kuondoka katika hali hii. La kwanza, uwekezaji huu tunauhitaji sisi serikali, na kwamba hatutorudi nyuma, kwamba uwekezaji uwepo, lakini pia tuelewane na wananchi. Wanasema win-win situation, ndio? Kwa hiyo hatuwezi tukaingia mikataba tukatengeneza kampuni alafu mwisho wote turudi nyuma. Tunachoangalia tatizo lilikuwa wapi. Kwa hiyo nimejiridhisha kwamba mchakato wetu huu hatukuwa na utoaji mzuri wa elimu na uelewa wa wananchi vizuri jambo hili. Lakini pili, ushirikishwaji ule sasa ufike mahali kwamba tumeridhiana. Hapo napo palikuwa na dosari. Kazi yangu mimi kama mkuu wa mkoa ni kuziondoa hizo dosari, lakini kikao hiki hatuwezi tukafika mahali tukasema kwamba tumeshaelewana. Maelekezo yangu ni kwamba tuna mitaa mitatu, lakini hata hapa tulipo ni mkutano mkubwa ambao wengine hawahusiki kwa lolote. Uongo? Sasa hahusiki kwa lolote, lakini si mkutano wa hadhara, si wa mkuu wa mkoa. Ngoja tukasikilize. Na unaweza kufika hapa mtu ukaendelea kunania, yeye anaongea tu, lakini wala hunufaiki na kitu chochote. Sasa busara zinanielekeza ni kwamba ili tufike huko tunakotaka ni lazima tupate wawakilishi wa kila mtaa. Yaani kusema wewe mwenyekiti unachagua hata watu watano au 10 kwa niaba ya watu wengine katika mtaa, hasa wanaohusika. Na tuna mitaa mingapi? Mitatu. Mkae kwanza, mkae na timu nitakayoiunda ije huko. Tuwe na mapendekezo katika kila mtaa. Yaani nyie ndio mnayejua nani yuko barabarani, maendelezo yakoje, hivi kweli ni 3,000 tu? Hapa ni Madege, hivi kweli ni 3,000 au inaweza kuwa kiasi fulani? Kila mtaa. Kwa hiyo zile kamati zifanye hiyo kazi kwa pamoja, yaani Madege pale kwa Madege, kwa Sharifu, Mwasonga, alafu baada ya hapo turudi kwa wananchi kwa kila mtaa, kwamba bwana, nyie mtakuwa mmepata maoni ya wananchi, kwa sababu hatuwezi tukajifungia pamoja tuseme sasa na nyie Nyati hamwezi hata mkapanda kutoka 3,000 kwenda tukaa tunaongelea hapa. Mmenielewa? Ili kamati ile ya watu itakaa na wataalamu kutoka serikalini na watu na wao wawekezaji wanaongea na kamati ya wawakilishi. Sisi bwana, hapa tunazodhani, hebu tuelezeni vizuri, mmepangaje fidia kwetu? Kuna maendelezo mangapi? Kuna kitu hiki na ardhi tu, mwenye ardhi ni hivi, inakuwaje? Wakifika wale wakaelewa, alafu tukasema bwana, tumefikia kiasi hiki hiki, hata tukirudi kwa wananchi watatuelewa. Ndio pale sasa tunasema tutakuwa na mkutano wa hadhara kwa wananchi wale. Tunakuja tunaambia, jamani, kamati mlio nani wameleta maoni yenu, tumefikia hapa, sisi mnafikiri iwe hivi, mnasemaje? Unajua kuna uwekezaji pia tunaotaka tuufanye, lakini tusiache manunguniko, ili tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hili jambo halikufanyika ilivyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo nyinyi wenye viti, Wa mitaa, watendaji, mtawatafuta kila katika nani yenu. Hatuwezi kukaa katika chumba kimoja na wananchi wote, kwamba mpate maoni yao. Bwana, mnakwenda kwenye kikao, sisi mapendekezo yetu ni 1, 2, 3. Baada ya hapo mtakutana, tunakuwa tunajua bwana, wananchi msimamo mliotoka nao ni hivi na sisi serikali ni hivi. Tukishakubaliana ndio tunakwenda kwenye wananchi katika mikutano ile ya kila mkutano mmoja mmoja. Hatuwezi kuja tena mkutano huu, kila watu na eneo lao. Madege Madege, Sharifu Sharifu, wapi Mwasonga Mwasonga. Tumeelewana? Kwa leo mimi naomba tuliahirishe hili jambo, hatuwezi kufikia mwafaka, na hiyo ndio busara inaonionyesha mimi na inaoniongoza, na kama kiongozi wa shughuli za serikali naona DC hiyo ndo iwe approach. Pateni zile kamati, husisheni hao wawekezaji, wataalamu wa ardhi na mwanasheria, tupate majina yao, tufungue huo mjadala wa kufungiana, tujadili ili tufikie mwafaka. Sasa itachukua muda gani? Jambo hili ndani ya wiki 2 liwe limekamilika. Na mimi nitakuja kushiriki mikutano ya mwisho ya kutoa maazimio. Kila mtaa nitakuja. Madenge, msimamo ni huu. Sharifu, msimamo ni huu. Mwisho wa yote tutakuwa tumefikia pazuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mbunge,